Nchi yetu sasa imepeleka mswada wa mahakama ya kadhi kule bungeni kwamba nchi yetu itambue mahakama za kadhi zitakazokuwa of course ni kweli zinawahukumu Waislamu peke yao. Nikwambie mfano mzuri. Mtu ni Muislamu huyu, ameona sasa leo anapelekwa kwenye mahakama ya kadhi kuhukumiwa. Alafu njiani pale akiwa kwenye mahakama ya kadhi anakwenda akakutana na mwinjilisti wa Kikristo, akampiga gombo kwa jina la Yesu, akaamua kuokoka. Akasema kwa kuwa nimekuwa Mkristo na sheria ya Tanzania inamruhusu mtu yoyote kubadilisha dini wakati wowote, iwe ni saa 6 au ni saa 8. Wakati naelekea mahakama ya kadhi kuhukumiwa, nimeokoka, nimeingia ufufuo na uzima, kwa hiyo sihukumiwi tena na mahakama ya kadhi. Kwa hiyo huyo mtu anakuja ufufuo na uzima, anakuja kupiga majeshi majeshi. Kwa vyovyote vile Waislamu wale wataona kwamba huyu bwana ni geresha, anakwepa mahakama ya kadhi, tumfuate pale ufufuo na uzima tukambebe. Na sisi ufufuo na uzima tutakataa, tutasema ameokoka. Nisikilizie mziki wake sasa. Unaona maneno hayo sasa, nisikilizie mziki wake. Sisi tumesema bwana huyu ni majeshi ya Bwana, nao wanasema huyu ni mwana wa Subhana wa Taala wa Barakat, na sisi tunasema huyu ni wa Yehova. Hao wanasema huyu ni wa Allah, ni wa Yehova, ni wa Yehova, ni wa Yehova. Hey, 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 hey. Tayari moto unawaka, matatizo yanatokea. Na kwa sababu hiyo ninalitaka bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na spika wake na wabunge wake kwamba msilogwe wala msijaribu kabisa kuingiza mambo ya kidini kwenye sheria ambayo ni secular. Tuacheni vile vile kwa Injili Waislamu na wao ndugu zetu na wao wahubiri Uislamu vile vile, na sisi tupige gombo vile vile ili tuwe huru kila mtu kwa wakati wake. Mpuuzi mmoja, mjinga mmoja, asiyefaa mmoja anaitwa Askofu Pengo, ambaye juzi juzi aliropoka kwa sababu ya kula chakula chake, sio alikula nini, anasema hovyo hovyo. Mimi nasema rasmi, naitwa Gwajima, namuita mpuuzi yule, namuita hafai yule. Maaskofu wenzake wakiwemo wa kanisa Katoliki, ikiwemo Teki, ikiwemo CCT, ikiwemo CPCT, wamekubaliana vizuri na yeye mwenyewe amesaini ule mkataba. Sijui kala maharage ya wapi yule, sijui kazeeka yule, nilikuwa na mheshimu mimi, si mheshimu tena, na namtangazia na kila mtu mwenye akili timamu, awe Mkatoliki, awe Mprotestanti, awe Mpentekoste, usimheshimu Pengo, amejishushia heshima yake yeye mwenyewe. Maaskofu wote wamekubaliana, lakini yeye analewalewa na kubwayabwaya, anakuja kinyume na tamko la maaskofu. Mheshimiwa Askofu Pengo, pokea ujumbe wangu leo, hufai kabisa. Kama ingewezekana uache huo uaskofu, uwe mkulima wa kawaida. Umeliaibisha kanisa Katoliki, kanisa lililotulea, kanisa lenye heshima, kanisa lenye hadhi, umeliaibisha sana. Haufai mzee, ondoka mzee, kalale mzee, ishia zako mzee. Hii ni saa ya ufufuo na uzima. Wi. Inawezekana umezeeka, inawezekana hauwezi tena, inawezekana kuna mtu unayempigia debe, inawezekana umekwisha. Huwezi kuja kinyume na maaskofu wenzako wote wa kanisa Katoliki. Unawaaibisha, unawaaibisha maaskofu wote wa kanisa Katoliki. Pengo anawaaibisha maaskofu wote wa CCT. Pengo anawaaibisha maaskofu wote wa CPCT. Pengo anawaaibisha Wakristo wote wa Tanzania. Pengo anawaaibisha. Pengo umeaibisha. Umekuwa kama mtoto mdogo aliyevaa pampas, anabebwa na mama, hajui cha kufanya. Wote wametamka hayo, lakini wewe peke yako umekuwa mlevi katika nchi, umekuwa hufai katika nchi. Na nakutangazia, mimi naitwa Gwajima wa ufufuo na uzima, na ukome. Bas.
Sasa ujumbe umefika, roho imetulia sasa, tunaweza kuomba sasa. Nimempa zake, nimempa vipande vyake, nimempa shilingi zake. Nimeona Bwana kulala nikiwa nimemkopesha kopesha, hapana Bwana, nimemlipa keshi, sio kwa installment, nimempa keshi zake. Lakini kanisa Tanzania, iwe ni kanisa Katoliki, iwe ni Pentekoste, litanawiri katika Tanzania. Wabarikiwe maaskofu wa kanisa Katoliki walilolikataa, wabarikiwe maaskofu wa CCT waliolikataa, wabarikiwe maaskofu wa CPCT waliolikataa. Akapate matatizo Pengo aliyekubali na kuwasaiti wenzako. Na waamuru malaika kwa jina Yesu, nendeni kwa Pengo, mpigeni kipigo, kwenye mstari, mumrudishe kwenye mstari, awe mtumishi wa Mungu sawa sawa kama alivyokuwa zamani. Ewe Pengo usiye na akili, ni nani aliyekuloga?